Naam, shukran sana kwa kuendelea kutizama Sema na Citizen. Na tukiendelea basi ni kwamba maafisa wa usalama wamemuua kwa kumpiga risasi jambazi sugu ambaye amekuwa akiwahangaisha wakazi wa mji wa Kitale na viunga vyake. Wakazi wametoa hisia mchanganyiko kuhusiana na juhudi za polisi kukabiliana na visa vya ukosefu wa usalama. Mwanahabari wetu Collins Shitiabai anatueleza zaidi kuhusiana na kisa hicho.
Mwanahamisi wenyewe anasema kulingana na maafisa wakuu kutoka vyombo vya madola, wanasema kumpiga risasi jambazi huyo sugu imepiga jeki shughuli za kukabiliana na ukosefu wa usalama katika mji wa Kitale na viunga vyake. Itakumbuka kwamba mji wa Kitale ni mojawapo wa miji ambayo inakuwa kwa haraka, hivyo basi visa vya ukosefu wa usalama haviwezi kukosa hapa na pale. Hivyo basi maafisa wa usalama waliweza kuketi chini na kuanzisha msako wa majambazi hao sugu ambao wamekuwa wakiwahangaisha wakazi wa mji wa Kitale na viunga vyake. Wanasema kwamba japo mmoja alitoroka, lakini walifanikiwa kumpiga risasi huyo mmoja na pia wakafanikiwa kupata bunduki aina ya bastola na risasi 29, 26. Ndaweza kuzungumza na kamishna wa kaunti ya Trans Nzoia. Je, vita dhidi ya ukosefu wa usalama katika kaunti ya Trans Nzoia mmefanikiwa kuweza kukabiliana nazo?
Nachukua nafasi hii kushukuru sana na zaidi Citizen TV kwa nafasi hii tuweze nikazungumzie mambo ya uimarishaji wa usalama katika Trans Nzoia County. Mimi kwa majina Sam Ojwang, County Commissioner Trans Nzoia. Hivi majuzi kumekuwa na visa vichache vya majambazi sugu kujaribu kuvuruga usalama na amani katika kaunti hii ya Trans Nzoia. Mimi nikiwa mwenyekiti wa komiti ya usalama katika kaunti hii, tulipopashwa habari na wananchi, tuliweka mikakati ya kutosha ili tuweze kukabiliana na hawa majambazi. Na kwa mbinu hizo ambazo tuliweka, jana usiku tulifanikiwa kuweza kumwangusha jambazi moja. Hatukumwangusha ati kwa sababu hiyo ndio ilikuwa mpango wetu, ni kwamba hawa walipoulizwa na askari wetu, kwa sababu tulikuwa tunawafuatilia, basi walirushia askari wetu risasi na ikabidi askari wetu pia wajibu risasi hiyo ambao walikuwa wanarusha kwa askari wetu. Na katika hali hiyo ndio huyu jambazi moja ambaye anaitwa Michael Gisharu akaweza kuangamia katika hali hiyo, na wale wenzake wawili walitoroka. Na tunataka kuhakikishia watu wa Trans Nzoia County ya kwamba sisi kama serikali tukiwa tunaongoza mambo ya usalama, kama komiti ya usalama katika kaunti hii, tumeimarisha usalama ya kutosha, na tunataka kuwaambia kwamba wasiwe na hofu, kwa sababu huyu ni mmoja wa wale ambao wamekuwa wakileta shida. Hao wawili ambao wametoroka tunawaonya na tunatoa onyo kali kwao, na tukiwaambia kwamba ile njia ama option wako nayo wajisalimishe kwa polisi, kwa sababu hakuna nafasi katika kaunti ya Trans Nzoia ya kwamba watu fulani watatumia bunduki kuweza kuumiza watu wa Trans Nzoia na kuvuruga amani. Kwa hivyo amani na usalama tumeimarisha katika kaunti hii, na hata hapa tuko na County Police Commander ambao pia amekuwa anaongoza kikosi hicho kuhakikisha kwamba amani katika na usalama katika kaunti hii iko sawa.
Commissioner, huyu ni kamishna wa nini, kamanda wa polisi katika kaunti ya Trans Nzoia. Wananchi wanasema wanataka waweze kupatiwa doria zaidi ili kuweza kukabiliana na visa kama hivyo. Wewe kama afisa ambao unasimamia usalama, maafisa wa usalama katika kaunti ya Trans Nzoia, unafanya nini ili kuhakikisha kwamba doria zinaendelezwa zaidi haswa katika maeneo ya vitongoji ya mji wa Kitale?
Kwa hakika tu hata ukiangalia hata wananchi wenyewe wanasema kwa sasa doria tumeimarisha kwa kweli, na kwamba patrols zetu zimekuwa tumeimarisha, na nao tunafanya ile monitoring at a very very close range, na tumeweza hata ndio sababu unaona the results that we are getting, na hii ni upsurge tu ambayo ilikuwa imekuja, na ni watu ambao wanatoka mbali ndio wanakuja kutuharibia kaunti yetu ya Trans Nzoia. Kwa hapo awali ambapo ni watu wanatoka pande za Eldoret na pande zingine ndio wakiingia hapa ndipo wanasababisha hii maneno, lakini vile kamishna amesema ni kwamba Tumeimarisha doria na wale ambao hata wale wamebaki hawana bahati.
Waliweza kutoroka na majeraha ya risasi, ndiposa uweze kutoa wito kwa wananchi kama wataona.
Kwa kweli mmoja wao ni hakika alitoroka na jeraha la risasi. Hao watu walikuwa kwa pikipiki na hizi pikipiki mbio ndizo tunafanya nini. Na huyo mmoja ambaye alitoroka, kama wananchi wanaweza kupata mtu ambaye anakuja kuomba usaidizi ama kutafuta matibabu katika mahabara zetu zozote hapa, watuletee habari tafadhali.
Kefa Were, pia wewe umekuwa ukifuatilia swala la usalama. Je, unaridhika na vile maafisa wa usalama wanaweza kutekeleza hali ya usalama katika kaunti ya Trans Nzoia?
Naam, mimi kwa raundi hii naridhika sana kwa mikakati ambayo imewekwa na chairman wa usalama, county commissioner na county commander wa police, hasa kukabiliana na hawa wahalifu. Cha msingi sana ni kwamba doria siwekwe kwa wingi, hasa sehemu za mijini, kwa sababu hawa wakora mara nyingi wanakaa mijini, ama kama wametoka mijini wameenda mashambani. Tungependa hii doria pia iwekwe mpaka mashambani, ili kwamba wakora hawa wakitokea hata mashambani, maaskari wenye wako huko, maafisa wa polisi wakabiliane na wao, kwa sababu mara nyingi tumeona wakivamia area ambazo ni za M-Pesa na kadhalika, na wanafanya tabia hiyo. Kwa hivyo mimi ningetoa wito kwamba kwa vijana wetu ambao wako katika kaunti ya Trans Nzoia, ukijua kwamba kuna mtu ambaye unamshuku kwamba si mtu mzuri, ana historia mbaya, julisha maafisa wa polisi ambao wako karibu na wewe ili wakabiliane na yeye, kwa sababu hatutaruhusu kwamba visa vya usalama viendelee kwa kaunti hii. Na nimetoa wito kwamba kwa gavana wetu wa Trans Nzoia, barabara siundwe, hii mashime itolewe, ili polisi wakimfuata huyu mwizi asiepe, shime isifanye gari ya polisi isimame, wakabiliana unyo kwa unyo na akongwe yake, kwa sababu anataka namna hiyo.
Asante. Kama ulivyosikia wanasema maafisa wa usalama na vyombo vya madola katika kaunti ya Trans Nzoia wanatoa wito kwa wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia kuhakikisha kwamba kama kuna mtu yeyote ambaye atakuja na jeraha la risasi ambaye anataka usaidizi wowote aweze kupiga ripoti kwa polisi, kwani hapo jana maafisa wa usalama walifanikiwa kumpiga risasi jambazi mmoja, wawili wakafanikiwa kutoroka, na inasemekana mmoja pia alifanikiwa kutoroka na jeraha la risasi. Inasemekana majambazi hao wamekuwa wakiwahangaisha wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia na viunga vyake na kufanya mji wa Kitale na viunga vyake kuwa na ukosefu wa usalama. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai, kwako Mwanahamisi Amadi.